Hiki ni kile ambacho kinaendelea kwenye vita vya Israeli na makundi ya Hamas, Syria na pamoja na taifa la Yemen. Na kwa siku ya Alhamis ya Julai 17, 2025, Israeli iliweza kushambulia eneo la kanisa Katoliki huko Gaza, moja kanisa pekee ambalo lilikuwa limesalia, na kuua takriban watu watatu. Na kushambulia huko kwa kanisa Katoliki ilipelekea waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu naye pia kueleza masikitiko yake baada ya shambulizi hilo la Israeli dhidi ya kanisa pekee la Kikatoliki ambalo ilisababisha watu watatu kuuawa na kujeruhi watu wengine huko Gaza siku ya Alhamis. Askofu mkuu wa kanisa Katoliki wa jimbo kuu la Jerusalem amesema watu wengine 10 pia walijeruhiwa kwenye shambulio dhidi ya kanisa la Familia Takatifu mjini Gaza, akiwemo padri wa parokia hiyo. Sasa kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Leo wa 14 ameelezea kuhuzunishwa na mauaji hayo na kutoa wito wa kusitishaji mapigano mara moja, huku pia akielezea matumaini yake makubwa ya mazungumzo na maridhiano ya upatikanaji wa amani ya kudumu katika kanda hiyo. Sasa nikwambie, waziri mkuu wa Italia Giorgia Meloni Alhamisi amekosoa vikali shambulio la Israeli dhidi ya kanisa Katoliki katika ukanda wa Gaza. Wanawake wawili waliuawa kwenye shambulio hilo kulingana na ripoti za vyombo vya habari. Uvamizi wa Israeli huko Gaza pia ulilenga kanisa la Holy Family. Sasa nikwambie, hakuna hatua ya kijeshi inayoweza kuhalalisha hatua za Israeli, waziri mkuu wa Italia amesema kwenye ujumbe wake huo wa kulaani hujuma za kinyama za Israeli dhidi ya Gaza. Kadhalika, waziri wa mambo ya nje wa Italia Antonio Tajani pia amelaani shambulio hilo na kulieleza kama tendo zito dhidi ya mahali pa ibada ya Kikristo, akiongeza kuwa ni wakati umefika wa kusimamisha mashambulizi na kutafuta amani. Mashambulizi ya jeshi la Israeli dhidi ya raia huko Gaza hayakubaliki tena, Tajani ameandika kwenye ukurasa wake rasmi wa mtandao wa kijamii wa X. Mwanadiplomasia huyo wa ngazi ya juu wa Italia ameeleza bayana kuwa kunapaswa kuchukuliwa hatua za kuzuia kuwa mbaya zaidi hali hatarishi na tete Gaza na katika eneo la Asia Magharibi. Mara kwa mara wananchi wa Italia na Wapalestina wanaoishi kwenye nchi hiyo ya Ulaya wamekuwa wakiandamana na kulaani vikali jinai za utawala wa Israeli katika ukanda wa Gaza kwa Palestina inayokaliwa kwa mabavu. Sasa hayo yakiendelea, nikwambie taifa la Urusi limesema mashambulio ya karibuni yaliyofanywa na utawala wa Israeli dhidi ya Syria yanastahili kulaaniwa vikali. Taarifa iliyotolewa na Wizara ya Mambo ya Nje ya Russia imesema mashambulizi haya ambayo yanajumuisha ukiukwaji mkubwa wa uhuru wa nchi na sheria ya kimataifa yanastahili kulaaniwa vikali, huku ikielezea mivutano ya karibuni iliyozuka nchini Syria kuwa ni ya kutia wasiwasi mkubwa sana. Taarifa hiyo imesema Moscow inatumai utekelezwaji wa hatua za kupunguza hali hiyo utasaidia kupunguza mvutano na kuleta utulivu nchini humo. Aidha, taarifa hiyo imesema Russia inaamini kuwa njia ya kusuluhisha mivutano hiyo ni kupitia mazungumzo na kuimarisha mwafaka wa kitaifa, kuheshimu haki za wawakilishi wote wa jamii za makundi mseto ya watu wa Syria. Wizara ya mambo ya nje ya Russia imeongeza kuwa Moscow inatilia mkazo msimamo wake thabiti kuhusiana na haja ya kuheshimu uhuru, umoja na ardhi yote ya Jamhuri ya Kiarabu ya Syria. Vile vile, mkurugenzi mtendaji wa UNICEF Catherine Russell ameweka hadharani takwimu za kutisha kuhusu athari za mashambulizi ya kinyama yanayoendelea kufanywa na utawala wa Kizayuni kwa Israeli katika ukanda wa Gaza. Russell amesema hayo kwenye kikao cha Baraza la Usalama la Umoja Mataifa. Mkurugenzi huyo mtendaji wa UNICEF amethibitisha kuwa zaidi ya watoto 17,000 wa Palestina wameuawa tangu Israeli ilipoanzisha vita dhidi ya Gaza, kwa wastani wa watoto 28 kila siku, sawa na darasa zima. Ni kana kwamba tunapoteza darasa zima la wanafunzi kila siku kwa muda wa miaka miwili, ameeleza afisa huyo wa UNICEF. Vile vile, bandari ya Eilat ya utawala wa Kizayuni wa Israeli itasitisha shughuli zake kuanzia Jumapili baada ya kushindwa kulipa madeni yake kufuatia kushuka kwa mapato kulikosababishwa na mashambulizi ya haraka ya Ansarullah ya Yemen katika Bahari Nyekundu. Gazeti la habari za biashara na uchumi la Israeli The Calcalist limeripoti Alhamisi kwamba manispaa ya Eilat imezifunga akaunti za benki za bandari hiyo kutokana na kutolipa kodi. Kwa mujibu wa gazeti hilo, bandari hiyo imerekodi kushuka kwa mapato kutokana na mashambulizi ya Ansarullah ya Yemen dhidi ya meli zenye uhusiano na Israeli. Mamlaka ya meli na bandari ya utawala Kizayuni wa Israeli ilitangaza siku ya Jumatano kuwa kutokana na hali mbaya ya kifedha iliyojitokeza kutokana na mzozo unaoendelea, manispaa ya Eilat imeufahamisha uongozi wa bandari hiyo kuhusu kufungwa kwa akaunti zake zote za benki kutokana na madeni inayodaiwa na manispaa hiyo. Shukrani kwa Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.